Hii ni taarifa ya habari za mbinguni na wasomaji wako leo ni Teacher Mami na Teacher Karibu mtoto mzuri, usikie habari zetu zilizo njema, habari zenye uhai, habari zitokazo mbinguni.
Tiva.
Siku ya leo Jumamosi, we are so happy to catch up with you, na tunatumaini wewe hujambo.
Amen.
Kama una changamoto ya afya, Mungu akuponye. Karibu sana mtoto mzuri.
Jesus name.
Asante kwa kuconnect, asante kwa kuja kututazama tena, kwa sababu umetufuatilia kwa muda mrefu. Lakini mtoto mzuri, wewe umekuwa ukitufuatilia kila Jumamosi, umechukua nafasi hiyo kualika rafiki zako. Naamini kwamba wewe unafaidika, umekuwa ukijifunza mambo mema kutoka kwetu, habari zitokazo mbinguni, habari hizi tunazoziachilia kutoka studio. Fanya hivi, wale wote unaowapenda, watoto wote unaowapenda, waalike, waambie kwamba kila Jumamosi wanaweza kuconnect, wanaweza kufuatilia kipindi hichi cha Watoto wa Nuru kutoka TZ Gospel TV kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili. Usiwe mchoyo, si ndio mtoto mzuri?
Yeah.
Asante. Utawaambia rafiki zako wote na wote mtafuatilia kipindi hichi. Kwanza tumshukuru Mungu katupa tena neema siku nyingine, siku nzuri. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, Mungu Mtakatifu, wewe uliyekaa mahali pa juu, uliyekaa katika enzi, tunakushukuru kwa kuwa tena umetupa nafasi nyingine kukutana na watoto wazuri na kuwafundisha neno litokalo kwako, ambazo hizi ni habari njema zitokazo mbinguni. Baba, tunaomba Roho Mtakatifu, tunakusihi utawale, tawala watoto hawa, ukawafundishe wewe mwenyewe kwa neema yako, wasaidie wapate kuelewa na mafundisho, na sio tu wawe wasikiaji wa neno, bali wakawe watendaji wa neno. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu, tuongoze, tusaidie. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Asante mtoto mzuri, tunaamini na wewe umeomba.
Amen.
Teacher Tiva, mambo yamekuwaje?
Yes, mommy. Mambo yamekuwa mazuri.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom, Teacher Mami.
Karibu, karibu, karibu. We are eager to hear from you.
Asante. Thank you, thank you. Thanks everyone. Asante watoto wa Nuru ambao tayari mmekwisha kukaa na mko tayari kwa ajili ya kusikia habari njema zinazotoka mbinguni. And today tutaenda kusikia habari nzuri sana ambazo zitabadilisha maisha yetu.
Yes.
Zitatupa kumwona Mungu kwa namna nyingine nzuri na kubwa sana.
Amen.
I want you to settle, wewe ambaye hujakaa, I want you to settle down and pay attention tunapoenda kuanza kipindi chetu. Na leo tutakuwa na somo zuri sana ambalo naamini utalipokea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Say again amen.
Amen.
Yes, leo tutajifunza kwa habari ya kumpenda Mungu. Can you repeat after me and say kumpenda Mungu?
Kumpenda Mungu.
Kumpenda Mungu.
Kumpenda Mungu.
To love God. Tutajifunza kumpenda Mungu. Now, mtu akikwambia kumpenda mtu kuna maanisha nini? Na mimi nataka nikuulize, je, wewe unawapenda kina nani? Oh, huyu anasema anampenda mami, na mwingine anasema anampenda daddy, mwingine anampenda teacher, wengine wanampenda teacher mami, wengine wanampenda teacher Tiva.
Tiva.
Oh, yeah. So, kupenda mtu it means it is to follow. Shalom, shalom. To follow, kufuata kile mtu anachokuambia ukifanya.
Shalom.
Kama unampenda mami, kama unampenda daddy, akikuagiza lazima unaenda. Akikuambia kitu lazima unafanya. Kama ameweka sheria, mwanangu mzuri, hutakiwi kuwasha TV muda wa kufanya homework, hautafanya hivyo. Kwa sababu gani? Unampenda. Na akiumwa unajisikia vibaya, unaenda unamwombea, unampa na maji, you make juice kwa ajili yake. Kwa nini? Kwa sababu unampenda. Sasa leo tunataka tuangalie kumpenda Mungu. Na leo Teacher Mami tutajifunza kumpenda Mungu kwa kutumia habari nzuri, kwa kutumia story kama kawaida, story nzuri kutoka kwenye Biblia. Na hii ni story ya familia ya Abraham.
Okay.
Wengine tunamuita Ibrahimu.
Familia ya Ibrahimu. Tutajifunza namna ambavyo familia ya Ibrahimu ilimpenda Mungu sana na tutaona Mungu alifanya nini kwa ajili ya familia ya Ibrahimu.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, tunatakiwa kumpenda Mungu kwenye maisha yetu yote.
Amen.
Sasa najua wewe unapokaa kuna familia. Familia tunasema ni muunganiko wa watu, aidha wanaweza wakawa ndugu au wasiwe ndugu, lakini ni watu wanaoishi na kukaa mahali pamoja. I hope so. Nyumbani kwako pia you have a family. You live with your father, you live with your mother, you live with your auntie, your bibis, your babus, your sister, your brother, everyone.
Sister, brother.
So we call that is the family. Sasa leo tutaangalia kupitia familia ya Ibrahimu, na kutokea hapo hakikisha familia ya nyumbani kwenu nayo inampenda Mungu kama ambavyo familia ya Ibrahimu ilivyokuwa inampenda Mungu. Sasa kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni mtu aliyempenda sana Mungu na alimpendeza sana Mungu sana sana sana. Habari hizi za Ibrahimu zipo kwenye kitabu chetu cha Mwanzo. Kumbuka bado tunaendelea na kitabu chetu cha Mwanzo mpaka tumalize. Tuko sura tayari ya 12, sura ya 12.
12.
Hapo utaziona habari mbalimbali kuhusiana na huyu mtu nayekusimulia leo anayeitwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni mtu anayempenda Mungu sana. Alikuwa anazifuata njia za Mungu. Alikuwa anafanya vile Mungu anavyomwelekeza kufanya. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anampenda Mungu, anamtii Mungu, anamheshimu Mungu, anaishi kama vile Mungu anavyotaka.
Mungu. Mungu. Mungu.
Sasa Ticha Mami atatusomea hiyo Mwanzo sura ya 12 na ule mstari wetu mzuri sana wa 4.
Amen. Mwanzo 12 mstari wa 4, neno la Bwana linasema, basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye, naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Ticha Mami, naomba urudie tena kwenye hiyo 4a.
Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomuamuru, kama Mungu alivyomwelekeza. Ndiyo,
Lutu akaenda naye.
Lutu akaenda naye. Lutu alikuwa ni ndugu yake na nani? Ibrahimu. Ndio maana anasema tutaenda kuangalia stori ya familia ya Ibrahimu, naye akaongozana naye.
Ibrahim
Lakini nayotaka ushike vizuri ni Ibrahimu akaenda kama vile Mungu alivyofanya nini?
alivyomwamuru, alivyomwelekeza.
Alivyomwamuru. Yes, vile alivyomwelekeza aende, ndivyo Ibrahim alivyoenda. Kama aliambia mwanangu Ibrahim, nenda upande wa kulia, aliongoza njia. Sio wewe mtoto mzuri, baba anakwambia mwanangu, nasema sasa hivi nenda dukani ukaniletee so and so and so, wewe unaenda kujificha chumbani. Do you remember the story of who? Aliyemezwa na samaki?
Jonah.
The story of Jonah. Sasa Abrahamu hakuwa kama Jonah. Yeye alifuata kama vile Mungu alivyomwelekeza na aliongozana na familia yake yote. Ibrahimu alikuwa na ndugu yake anaitwa Lutu, lakini leo tutaangalia ndugu yake mwingine ambaye alikuwa ni mke wake. Mommy and Dad.
Daddy.
Mommy and Dad.
Daddy.
So mommy's name was Sarah.
Sarah.
Alikuwa anaitwa Sarah na baba alikuwa anaitwa Ibrahimu. Bwana Ibrahimu na mke wake walikuwa wanampenda sana Mungu sana, kama vile ambavyo daddy and mommy wanampenda Mungu hapo nyumbani, naamini wanampenda Mungu,
Wanampenda na ndio maana mtoto wa Nuru mami na yes wamemnunulia na TV ili aweze kutuangalia.
wamempa nafasi. Umeona? So it means mami na daddy wanakupenda sana, lakini pia wanampenda Mungu, wanataka na wewe umjue Mungu, umsikilize Mungu. So Ibrahimu pamoja na Sara waliishi miaka mingi bila kupata mtoto, Ticha Mami.
Kama vile ambavyo wewe mtoto baba na mama walikupata ukakuta you have a good father, you have a good mother and whatever. So hawa waliishi miaka mingi. Hapa Teacher Mami ametusomea Ibrahimu alikuwa na miaka 72 mpaka 72 years Ibrahim had no child. Abraham and Sarah, they had no child mpaka huo umri wote. Lakini hawa watu walikuwa wanampenda Mungu, wanafanya njia zote ambazo Mungu anawaelekeza kufanya, na hawakuacha kumwamini Mungu na kumpenda Mungu, hawakuacha, hawakumkasirikia Mungu kusema God we have no child, so tunakukasirikia Mungu.
Yes. Yeah.
Kama vile ambavyo wewe ukiomba tu kitu kidogo kwa mami au kwa dadi, asipokupa kwa wakati, you become furious, unaenda kukaa chini ya masofa. That is not good. Abraham and Sarah walikuwa wavumilivu.
Au wanafanya tantrum, wanakasirika, wanakasirika, wanajilaza chini, wanajibamiza chini. That is bad.
Yaani nikikukuta mimi, yeah, I love children, so tutaongea vizuri, lakini hutakiwi kuwa na hizo tabia. Ibrahimu na Sara walisubiri, walimsubiri Mungu. Kwa nini? Kwa sababu walimpenda. Mami akikwambia nisubirie mwanangu, nitakununulia what you want, you should be tolerant. Lazima uwe mvumilivu, ukubali kufanya nini? Kusubiri na kusubiria kile baba ambacho anataka kukuletea au mama. Nao siku moja bwana, kwenye hii familia walipata wageni, kama vile ambavyo nyumbani tunapataga nini? Wageni.
Wageni
Sasa Teacher Mami, mimi nina shida moja na watoto wangu wengine. Wakija wageni nyumbani, watoto wanafanya drama. Watoto wanakuwa wanapanda panda wageni, wanakimbia kimbia, busting things, hawataki kutulia, lakini naamini wanabadilisha channel.
wengine wanashika rimoti, hawataki.
Lakini naamini mtoto wa Nuru, wewe ni mtoto mtulivu sana. Ukipata wageni nyumbani unawakaribisha, unawakarimu, unawakaribisha kwa upendo. Karibu, welcome home. Wengine wakipata
Na kwa sababu hawa watoto wa nuru wanasoma Biblia, kwenye Biblia neno linasema Ibrahim aliwakaribisha wageni, akakaribisha malaika. Kwa hiyo ukikaribisha wageni vizuri, mtoto mzuri, na wewe siku moja you will see angels.
You invite angels. Yes. So wale wageni walipofika nyumbani kwa Ibrahim, kama Teacher Mami alivyotuambia, aliwakaribisha, akawanawishia miguu, akawapikia chakula kitamu. Wengine wakipikia chakula kitamu wenzao wanakasirika. Ukiona rafiki yako amekuja nyumbani na mami amepika pilau, unaanza kumkonyeza, go home, go home. We have a cake today, we have pilau. That is not good. Ibrahimu aliwakaribisha wageni, wakawapikia chakula kizuri pamoja na nani? Na Sara, bila kujua kwamba wale waliowakaribisha kumbe walikuwa ni malaika. Those were angels. And guess what? Walivyomaliza kula chakula wakaendelea na safari zao, walitamka baraka. Walimwambia Sara pamoja na Ibrahimu ya kwamba watapata nini? Mtoto.
Mtoto
Wow! Surprisingly, they had no child. Hawakuwa na mtoto, lakini kwa kuwapokea wageni ambao walikuwa ni malaika, tayari wakapata muujiza wa nani?
wa mtoto.
Mtoto. Na kweli Mungu ni mwaminifu. Mungu alitunza agano lake, Mungu alitimiliza kile ambacho wale malaika walimwambia Ibrahim pamoja na Sara. Wow, wakapata mtoto. Do you know at which age? 100. Do you know 100? Miaka 100. How old is your baby? How old is your babu? Can they get a child now? So hard, right?
Yeah.
But to God everything is possible.
Possible.
Kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana.
Wezekana.
Kwa hiyo Sara pamoja na Ibrahimu wakapata mtoto. Wakati huo Sara alikuwa na miaka 90, lakini Ibrahimu alikuwa na miaka 100. Wow! Hili ni surprise kubwa sana kutoka kwa Mungu. Wakapata mtoto, and guess what? What is the name of that child? Mtoto wa Ibrahimu pamoja na Isaka anaitwa nani?
Ibrahim pamoja na Sara.
Ah, nimeshawapa jibu.
Umewapa jibu. Teacher Tiva anawapenda sana.
Kwa sababu nawapenda ndio maana nimeshawapa jibu.
Oh.
Okay, mtoto wa Ibrahimu pamoja na Sara alikuwa ni mtoto wa kiume, naye aliitwa Isaka. Sema Isaka. Sema tena Isaka.
Isaka. Isaka.
Wow, wakapata mtoto mzuri wa kiume anayeitwa Isaka. Bwana Bwana.
Teacher Mami, siku moja Isaka ameshakuwa amelingana yule pale aliyekaa kwenye sofa.
Yes.
Bwana Mungu akaja tena akamwambia Ibrahimu, akamwambiaje? Ibrahimu, I know you love me, ila sasa nataka nione kama kweli unanipenda kwa dhati. Nataka unitolee sadaka.
Okay. Na tuliwafundisha watoto sadaka, kwa hiyo wanaelewa.
Ha? Ndiyo, wanaelewa sana. Mungu akamwambia Ibrahimu, nataka unitolee sadaka. He? Ibrahimu akashangaa. Okay, nitaenda kumtolea Mungu sadaka kama ninavyomtoleaga Mungu. Lakini Mungu akamwambia, nataka unitolee sadaka, unipe mtoto wako Isaka. Oh, amtoe sadaka nani? Isaka.
Isaka.
Remember, he is the only child that Abraham and Sarah got.
Head, yeah.
Alikuwa ni mtoto peke yake ambaye hawa watu wawili walikuwa naye. Lakini Mungu akamwambia Ibrahim, nataka unitolee sadaka ya huyo mtoto. Kumbuka, mtoto mzuri wa nuru, tunajifunza kwa habari ya kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu kunaambatana na kumheshimu Mungu, kunaambatana na kumfuata Mungu, kunaambatana na kufanya vile Mungu anavyotaka wewe ufanye.
Mungu. Mungu.
Na utajuaje Mungu anataka ufanye nini? Vile ambavyo mommy and daddy wanakuelekeza, that's what you're supposed to do. Vile unasikia teacher mommy every day anakufundisha about prayer, offering, giving, love and everything. Hivyo ndivyo vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya, kwa sababu ndivyo vitu Mungu anahitaji uvifanye ili kumuonesha Mungu ya kwamba unampenda. Ibrahimu alikuwa anampenda sana Mungu. Eti alikubali. Alikubali mkubwa sana.
Yaani huo ni upendo. Huyu mtoto akiambiwa tu akiwa na pipi, akiambiwa na mwenzake nipe pipi, hataki.
Anakasirika.
Huo upendo wako kwa mwenzio ukoje? Upendo unaambatana na kutoa.
Yes. Upendo unaambatana na kutoa, kuwapa wengine vile ulivyonavyo. Ibrahimu alikubali kwenda kumtoa Isaka wakati alikuwa ndiye mtoto wake wa nini? Wa pekee. Akatoka naye Teacher Mami, wakapanda mpaka huko mlimani. Now Isaka alikuwa anamuuliza, "Daddy, where is the offering?" Because zamani walikuwa wanatoa sadaka, wanaenda na mnyama, wanaenda kumchinja, wanabeba kondoo ili wakamchinje kwenye nini?
Yes. Wanabeba kondoo.
Kwenye madhabahu. Sasa siku hiyo Ibrahimu hakutoka na kondoo, ila akatoka akamshika mkono Isaka, shwa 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 shwa, wakapanda mpaka kule mlimani. Now Isaka was asking, "Daddy, where the sheep? Kondoo yuko wapi wa kwenda kumchinja?" Ibrahimu alikuwa anajua moyoni kwamba oh, wa kwenda kumchinja sio kondoo, ni wewe, ni wewe. Lakini Mungu ni mwema sana. Ibrahimu alifika kweli, kamfunga mikono, kamfunga miguu, kamlaza pale juu kwenye madhabahu, akataka kumchinja. Mungu akatokea. Akamwambia, no, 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 no. Nimeshajua ya kwamba kweli unanipenda kwa moyo wote, kwa sababu hukunizuilia hata mtoto wako wa pekee. Mungu akatokeza kondoo, shwa, kondoo akaja, wakamwona ameshikiliwa pembe zake mahali, wakamchukua, wakamfanyia Mungu ibada, wakampatia Mungu sadaka. Lakini Ibrahimu proved his love, his genuine love to God. Alionyesha upendo wake mkubwa sana kwa Mungu. Kwa sababu gani? Ibrahimu alifuata kila kitu ambacho Mungu alimwelekeza kukifanya na hakumzuilia Mungu sadaka ya mtoto wake wa pekee. Sasa leo tunamalizia na mstari wetu wa nuru, mstari wetu wa moyo unaotukumbusha namna tunavyotakiwa kumpenda Mungu. Na mstari wetu Teacher Mami atatuambia unatoka wapi, kitabu gani, na atatusomea.
Yes, mtoto mzuri, mstari wetu wa nuru leo unatoka kwenye Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5.
sura ya 6 mstari wa 5. Huu mstari ni mzuri na mrahisi sana kuukumbuka.
Yeah.
Mimi nitakusomea, wewe utauweka katika mind yako siku zote ukumbuke, ili ukayafanye sawa sawa na hilo neno linavyosema.
Oh yes.
Torati 6 mstari wa 5. Nalo neno linasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Wow, can you clap for Teacher Mami? And so clap for God. Oh yes. Naomba kurudia huu mstari pamoja na wewe, na naomba urudie kwa sauti mpaka kule nje wakusikie. Teacher Mami atasoma na sisi tutarudia nyuma yake.
Yes, sema nawe mpende Bwana
Nawe mpende Bwana Mungu wako
Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote Na kwa nguvu zako zote. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. God bless you. Mpende Mungu siku zote. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Asante sana Teacher Tiva.